Bwana.
Ah.
Ai, na umepotea bwana.
Na wewe ndio uonekana.
Eh? Au, tangu tuonane last week bwana, haupatikani mahali.
Umepotea bwana.
Eh?
Kwani
Shikilia tena. Jasa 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 mara tatu. Ndio hiyo. Hiyo ndio ya mabombe.
oh, umepotea kwani rada ni wiki
Tangu tukapatane na wewe hapa kijana.
ile siku tukua ukiwa hapa kwangu.
Eh, tukibomoa ile mradi.
Ah, lakini ulifika vizuri, si ndio?
Eh? Nilifika vizuri lakini shida imekuwa ni tumbo imenipeleka kijana yangu.
Mm. Ah, kwani ulikula nini?
Ukumbuki ukifika hapa kuku, si tulipata kama bibi yako ameenda.
Oh, tangu ile kuku.
Eh, hiyo kuku kumbe unajua kukaranga hii kitu namna hii bwana.
Oh. Eh, usiseme.
Lakini inaonekana ulitumia mafuta mingi ndio venye tumbo imenileta ile ni ya mafuta.
Ah, ah.
Eh,
Kulikuwa na shida.
shida gani?
Hata ndio unajua hiyo ndio siku hata bibi yangu alikula kuku alafu akaenda.
Eh, uliniambia alikuwa anatoka eneo.
Hata hiyo siku amesikia akilia tumbo tumbo.
Eh, na wewe uko aje?
Hata mimi nilikuwa nadhani hata sasa hivi vile nasimama.
Eh,
Hata mimi nimekuwa nikifikiria ama hiyo kwani
ama hiyo kuku ilikuwa kuku ime expire na bado inatembea.
hapana.
Eh,
Unajua landlord kwa hii ploti
eh.
sijui nini mbaya na watu wengine.
Nini imehappen? Kwani nini imefanyika kwa ploti na sijui?
Sasa mtu unajua huyu ndo namba 51.
Namba 51 huyu kijana mfupi.
Huyu aliingia hapa last month. Huyu mkamba huyu.
Oh, mkamba huyo kipara mfupi na sauti kama soprano.
Sijui nini mbaya na watu wengine.
Eh, amefanya nini kwa?
Sitaki kusikaribia Wakamba jina lakini huyu kijana ni an embarrassment to the whole Kamba community.
Eh, sasa si unipeleke mpaka kwa point direct. Mbona unanigonganisha gonganisha kwa mchochoro?
Sasa landlord, we saizi ukikuja upate kitu umepotea.
Yes.
Si unafaa uulize.
Ndio, lazima uulize kwanza ndio upate mwelekeo ya kushikilia kesi.
Lakini mbona watu wengine wana rush to make decisions?
Sasa what is happening? Nini imehappen and what happened na imehappen how?
Landlord, sijafurahi vile huyu kijana na take matters into his hands.
Si kijana, sasa kenye nakuuliza, unajua wewe ubaya wako unapendanga kuleta story mingi, hata maneno kidogo namna hii yenye tunafaa kumuuliza one minute. Una elongate. Why?
Landlord,
Eh?
okay, unaona hiyo kuku,
Eh. Ngoja kuku gani naona?
ile kuku tulikula
Ah, okay. Yes. Naiona na, napiga picha venye ilikuwa kwanza.
ilikuwa sawa.
Ay, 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 ay. Kwanza supu yake ilikuwa na zile mayai mayai juu.
Sasa yo, yo.
Ndio hiyo.
Sasa unaona jana ya hiyo siku before tukule hiyo kuku, si nilirudi kupanda stairs
Ehe. Ndio hiyo. Ah.
nikakutana na hiyo kuku, nikaangalia nikaangalia kando, nikaangalia kando, nikasema ai, ni lini nilikula kuku kienyeji? Acha kucheka ili no,
Kijana, ngoja ngoja, pula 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 pula. Unajaribu kuniambia ile kuku tulikula.
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Okay.
Nikajiuliza ni lini nilikula kuku kienyeji? Ni last year? Hapana. Ni previous year? Mm-mm. Ni jana? Mm-mm. Ni previous year ndio tulikula kuku
So unasema ulikula kuku mtondogo huko.
huko mtondo mtondo ya ile mwaka ingine.
Okay. Ehe.
Sasa mimi zile pilika pilika zangu hivi hivi kashika kuku shingo,
Eh. So kijana, wacha nikwambie. Wacha ni
hata manyoya ndio mtu atakataka mchukua leo.
sasa si unipeleke nifikishe kwa stage juu. Hii story yako ni refu. Najaribu kuconnect, una disconnect.
In short, in short,
Najaribu kuconnect, una disconnect. Unataka nisikizane na wewe namna gani?
in short, hii kuku ilikuwa ya huyo Mkamba.
Ili kuku ilikuwa ya Mkamba. So what is the connection?
Mm. Niliiba. Sasa badala ulize ameshaenda Ukambani.
Ay, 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 ay.
Ah.
Kijana, unaniita mimi mtu mkubwa kama mimi nikule kuku na si nilikuuliza umetoa kuku wapi ukaniambia umenunua kuku pale kwa sokoni.
Sasa wewe ulikuwa na expect niseme nimeshika kwa stairs.
Na wewe nimesikia kesi ya kuku kwa hii plot na sikujua ni kuku mimi mwenyewe nimekula. Na hata huyo kijana wakati alikuwa anaenda Ukambani alikuja kuniambia, ananiambia mtu ameiba kuku yake na ni kuku alikuwa anangoja nayo Christmas. Na sasa anataka kwenda nyumbani afanye mambo yake ya kinyumbani, kuku irudi. Ndio maana tumbo inaniuma, si ungeniambia?
Sasa ningekwambia nimeiba kuku na mimi nilijua ni Mkamba.
Lakini watu wengine waendelee kutumia common.
Kijana, umenifanyia hivi namna gani? Sasa umenifanyia hivi kwa nini?
Watu wengine watumie common sense.
Umenifanyia hivi kwa nini?
Hebu mpigie mwambie hii mwezi asilipe.
Unajua kijana alisema akienda Ukambani mtu yeyote alikula hiyo kuku lazima atakublus. Kwa hivyo sasa mimi nitakublus. Kijana, nitakublus juu yako. Unaniona umenisaidia sana.
Usitake kujua landlord. Hii maneno. We no weapon shall against us shall prosper. No weapon directed towards us shall prosper.
Ngoja kidogo, wewe nyamaza kwanza. Mutua, habari yako Mutua? Ulifika Ukambani? Eh, dalili ya kuku uliona namna gani? Hujashughulikia? Ah, wachana naye, wachana naye, rudi Nairobi. Nimepata kuku yako, rudi Nairobi. Rudi tu, rudi tu, tutaongea mingi ukirudi. Kuja tu, kuja tu, usiende, kuja. Kuja, nimepata laini ya kuku. Aya, aya, asante ndugu yangu. Mungu akubariki, asante sana. Eh, ungeleta makifo hapa. Eh, sawa sawa, tutaongea ukifika, utanipigia. Aya.
Unamaanisha kuku tulikula kumbe si yake.
Wacha kunipigia kelele. Wewe unasema nini? Na ameniambia alikuwa anapanda gari aende kwa mganga.
Na si umesema tumepata hiyo kuku, inamaanisha
Tumepata, nimemdanganya akuje ndio nimwambie ni wewe ulikula kuku. Mbafu wewe.
mimi peke ama mimi na wewe.
Wewe mimi nilikuwa ukiiba kuku. Next time usiniweke kwa hizo ghasia zako. Ingia kwa nyumba yako na ukae kwa ghasia ya mtu.